Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, anaitwa Miguel Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambaye huyu bwana yeye haongei ila kazi zake ndizo ambazo zinaongea. Ukisikia mtu amepigwa goli 5 huko, ujue yeye ndiye aliyesababisha hizo goli 5 kuweza kupigwa ama kufungwa katika pitch husika. Ukisikia mtu amekula goli 3-0, basi ujue ni yeye ndio amewapa siri na mbinu mbadala wachezaji wake ili basi waweze kufanya balaa hilo. Anaitwa Miguel Gamondi kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hadi sasa bado hajaonekana mtu wa kuweza kumpita ama kumbuguzi kwa namna yote ile, ama kuweza hata kumshika shati tu na kuweza kumrudisha nyuma. Hakuna katika ligi hii ya NBC Premier League. Tangu aanze anazidi kuonyesha balaa lake ndani ya rangi hizo kijani na njano. Design kama Yanga wamepata mtu ambaye ni wa hatari zaidi, mtu ambaye anafanya balaa na si katika NBC League pekee, hadi katika ligi za kimataifa. Umeweza kuona balaa lake, umeweza kuona hata akiweza kucheza na Mamelodi Sundowns hapa nyumbani aliwaheshimu, lakini pia kule Afrika Kusini aliweza pia kuheshimu, lakini kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya balaa, na kile ambacho amekifanya dunia ama Afrika imeweza kujionea uwezo na ubora wake huyo mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi. Sasa Gamondi bwana achekelea kuichapa Simba au sogelea ubingwa. Habari kamili ni hii hapa, lakini nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Na bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema licha ya kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba Sports leo, amekiri kuwa haikuwa rahisi, huku akiwamwagia sifa mastaa wake kwa kufanya kazi kwa usahihi. Gamondi amefunguka hayo muda mchache baada ya kukamilika kwa mchezo wa Kariakoo Derby ambapo timu yake imefikisha pointi 58 na kuendelea kujikita kileleni wakiwaacha Azam FC ambao wapo nafasi ya pili kwa tofauti ya pointi 7. Simba yenye pointi 46 katika nafasi ya tatu imeacha pointi 12. Mbali ya kuwapongeza wachezaji wake Gamondi kwa kufanya vizuri, lakini pia wamepiga hatua kubwa katika harakati za kutetea taji lao la ligi kuu bara wanalolishikilia. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba kupata matokeo mbele ya Simba sio rahisi, timu inatakiwa kupambana kutokana na mpinzani kuwa imara, na hicho kimefanywa na wachezaji wangu ambao walifuata maelekezo niliyowapa, amesema na kuongeza, siwezi kusema nani alikuwa bora kati ya wachezaji wangu, wote wameonyesha ubora ambao sio rahisi kuonekana kama wote wasingekuwa na uwezo. Kiufundi wote wamenivutia, kwani kila mchezaji ametekeleza majukumu yake na kinachofuata sasa ni kusonga mbele. Mchezo huu umemalizika, sasa uelekeo ni katika mechi zilizobaki ili kujihakikishia ubingwa msimu huu. Mwisho wa kumnukuu mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi ambaye yeye ndiye kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, ama unaweza kumuita mzee wa tano, mzee wa mkono.
Nani ambaye hajaonja goli 5? Si Simba, si KMC wala si timu gani nyingine. Karibuni timu zote ama idadi kubwa ya timu ya za hapa NBC ama ligi kuu ya NBC hapa Tanzania zimeonja adhabu, zimeonja ile chungu ya goli 5 kutoka kwa mtu mzima kuitwa Miguel Gamondi. Sasa Yanga imebakiwa na mechi 8, inatakiwa kupata ushindi katika mechi 6 ili kufikisha pointi 76 ambazo hazifikiwa na Azam wala Simba, hivyo itatangazwa ama itatangaza ubingwa. Kwa hiyo Yanga bwana, safari iliyobakia wao ni kuweza kumalizia zile timu 8 zilizobaki, lakini katika zile 8 6 wakiweza kuzidi kuonyesha balaa lao, basi watafikisha zile pointi 76 na kuweza kutangaza ubingwa mapema, huku Simba ikizidi kujikongoja, huku Azam wakizidi kuwapiga kikumbo Simba Sports na kuweza kuambia kwamba safari hii ni yetu, safari hii na sisi tunautaka. Je, Abdelhak Benchikha afanye nini angalau kuweza kuwashusha Azam FC na yeye kuweza kukaa pale namba 2 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanacheza katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na sio shirikisho tena? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kufahamu kile ambacho unawaza ama unafikiria kuhusiana na timu ya Simba Sports na kitu gani ambacho kocha Abdelhak Benchikha anapaswa kufanya ili kuweza kuinusuru timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Langu jina ni Alex Mavindi, lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.